Mwanzoni wakati unaitwa True Boy ilikuwa inafanana kabisa na content yako ya muziki, kwa maana ulikuwa unazungumza ukweli, unawachana watu kwenye muziki na nini, ikaleta shida kidogo.
Yeah, man.
Hivi karibuni wanakuita rais wa kitaa. Kweli inafanana na content yako ya muziki, unazungumza vitu vya mtaani, vitu ambavyo wale watu ambao hawana sauti ya kusema kutumia Nay unaweza ukazungumza. Ile rais wa kitaa tunaiona katika maana halisi. Hii ina hasara gani kwako? Najua faida ni kuwazungumzia wa mtaani na kufikisha sauti zao. Hasara yake ni nini?
Hasara ipo kwenye upande wa familia tu. Upande wa familia, kwa yale ambayo huwa nayapitia, watu wangu wa karibu, familia yangu ndio wanaopitia wakati mgumu kuliko mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nakuwa nimeshajiandaa kisaikolojia, whatever, kwa kitakachotokea nakuwa niko tayari, kwa sababu kuzungumza, kuwa sauti ya watu wengi ambao hawana guts yoyote ambao wanaweza kukuprotect zaidi ya wao, pia kuzungumza juu ya kile ambacho unakizungumza inakuwaga ni riski kubwa sana. Na lolote linaweza likatokea. So familia yangu, watu wangu wa karibu, mama yangu, watoto wangu, no sita ngapi, tunaona watu wanatoa mpaka milioni 100 huko milioni 50 kwa ajili ya kununua cheni.
Yeah.
Kwangu haiwezi tokea.
So mambo yako kabisa.
Bwana ujue
Wewe pesa yako unaiweka wapi?
Sio vitu vyangu.
Unaweza kuitumia wapi pesa ndefu kabisa ya kushangaza?
Pesa ndefu mimi napenda kuinvest. Yaani mimi huwa na feel proud nikiona na nyumba nyingi,
Yeah.
nina gari nzuri. Hivyo ndio vitu ambavyo naweza nikainvest, yani naweza nikainvest pia kwenye familia yangu. Yaani hivi ndio vitu ambavyo mimi vinaweza vikanimalizia hela. Lakini mimi kikubwa pia hata kwenye kuvaa sio mvaaji sana, ijapokuwa napenda kuvaa kupendeza, ila siwezi kuinvest kwenye mavazi kupitiliza, kwa sababu nakuwa wanasema nimejihifadhi. Hakuna sehemu yangu mbaya ambayo inaonekana ambayo haitaki kuonekana hadharani kwangu mimi ni sahihi kabisa, lakini sehemu ambazo naweza kuinvest kabisa hela yangu nikaiweka ni kwenye ujenzi, magari, ndio ulevi wangu.
Oh yeah. Okay, sasa rudi hewani na tulipotezana naye wakati ule likiulizwa swali na Bill Sepenga kutaka kujua chama anacho
Oh yeah. Naam. Ambacho yeye ni mwanachama au anachokishabikia.
cha siasa ni chama gani?
Kwa sababu
Hapo ndipo tulipomalizia. Bana naye unatusikia bila shaka, tunaomba jibu la kijana wetu hapa.
Kusema kweli kabisa mimi sina chama. Na nawaambiaga mashabiki wangu always, popote pale walipo, mimi sina chama kwa sababu
Nay? Bwana, bora hata tumepata jibu lakini kwamba yeye hana chama.
naita yeye kasema sina chama. Hapo mimi ni Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa nini chama gani mdogo wangu? Wewe hapo.
Yani dhahiri shahiri. Na namsupport mama yangu Samia Hassan Suluhu na 2025 niko naye. Utaamua wewe.
Kidumu.
Mimi CCM kabisa. Kindaki. Kwani mambo ndio maana demokrasia kila mtu awe huru.
Yeah. Nakuelewa.